Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Habari za leo Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine hiki cha kuangalia michezo. Leo tunaangalia michezo ikiwa na mziki vile vile, au tunaangalia burudani. Leo tunakuja kuambia ya kwamba Simba Sport Club imekuwa ni timu kubwa Afrika Mashariki na Kati, lakini tena imeanza migogoro ndani baina ya wachezaji na kocha. Katika kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Habari iliyo trendi na kupamba kwenye magazeti na vyombo vya habari vingi sana, wakiongelea Simba Sport Club kwamba ni timu ambayo imefeli katika mambo haya ambayo nataka kuyaorodhesha. Kitu cha kwanza, waandishi wa habari na vyombo vya habari na michezo na wale wataalamu wa michezo, inasemekana ya kwamba yani Simba Sport Club mpaka kutolewa kwenye makundi, yani imetolewa kwenye klabu bingwa hatua ya kwanza kabisa, imefeli hichi kitu hichi ambacho kitu cha kwanza ni kusajili wachezaji bila kuangalia mapengo ambayo walikuwa nayo. Simba Sport Club ni timu ambayo ilikuwa ni nzuri sana mwaka jana, ikiwa na connection au muunganiko au mfumo wa wachezaji kupendana na kupasiana vizuri na haikuwepo vitu vingine. Lakini Simba ya sasa inaonekana kwamba walikuja kwa sifa wa kutumia hela nyingi kusajili wachezaji ambao hawakuwa rafiki kwa Simba Sport Club. Ikiwa wachezaji waliosajili Simba ni wachezaji 10 ambao wachezaji watatu wametoka Yanga ambaye anaitwa Godfrey Michael na mchezaji mwingine anaitwa Kakolanya, Ben Kakolanya, na mwingine anaitwa Ibrahim Migomba Ajibu. Hawa wachezaji kidogo hatuwezi kuwasema ni wabovu, lakini wachezaji ambao wako vizuri. Shida ya Simba ni kwamba imesajili wachezaji bila kuangalia inatakiwa wasajili wachezaji wa aina gani. Alafu kitu kingine, Simba Sport Club imesajili wachezaji kwa mfano wa Brazil ambao hawaonekani kuziba pengo la Emmanuel Okwi, pengo la Kotei na pengo la Haruna Niyonzima. Wakapoteza wachezaji wazuri ambao wao watatu tuliwataja, Haruna Okwi, Niyonzima na Haruna Niyonzima, Okwi na huyu jamaa anajiita Kotei, ni wachezaji ambao kila leo Simba wanawalilia washabiki wao. Simba Sport Club ilikuja kuchaziliwa wachezaji wengi ambao hawaeleweki mpaka sasa imekuwa migogoro baada ya huyu anajiita Mkude Jonas Mkude na mchezaji mwingine anaitwa Erasto Nyoni na wachezaji wengine kama wanne wamesimamishwa pale Simba Sport Club kulingana kwamba akiwemo na Chama Mwamba Lusaka, kulingana kwamba anaonyesha kwamba utovu wa nidhamu, kwamba hana heshima. Kocha wa Simba amethibitisha hiyo baada ya kusema yeye ndiye kocha, lazima awaonyeshe kuwa ni wachezaji wake na anataka kuwapiga hatua kwamba ni hatacheza mechi nyingi kama yeye kocha anavyosema. Sema wachezaji wa Simba wamezidiana viwango.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.